Na tumerudi mara baada ya mapumziko mafupi na sasa tunakwenda kuangazia joto la Afrika. Joto la Afrika pia kuna habari nzuri ambazo tumekuandalia kule, tutakuja kuzishuhudia hapa, lakini kabla ya kuanza kuangalia habari hizo tunaungana na wenzetu hapa Michael Hyera pamoja na Abu Yusuf. Abu Yusuf yeye kama kawaida anatuletea zile habari za mitandaoni. Mitandaoni siku zote huwa kuna waka moto, kwa hiyo Abu anatuchambulia kule, anatuletea habari tuweze kuenjoy hapa. Awali ya yote, Michael Hyera, Ramadhan Karim.
Ramadhani Karim.
Ah, umejibu vizuri sana. Huko vizuri?
Nilipata fundisho kutoka kwa Kudabash.
Eh.
Alitupa somo kidogo.
Ndio.
Na mimi nikalichukua lile.
Ulilichukua lile? Bwana Mangasole.
Ilikuwa kama tatu pale za kujibu na mimi nimechagua moja kati ya zile tatu.
Eh.
Mangasole nimekuta na kofia. Mangasole nimekuta na kofia sehemu kwenye futari.
Na Mangasole.
Mangasole.
Apige na kanzu.
Ana kofia tu bila kazi.
Na kofia. Abu vipi bwana?
So, Mangasole bana mimi namuelewa. Mzee
Eh?
Wako.
wa kuziangalia fursa. Kwa hiyo
Anatumia fursa vizuri.
Mangasole Ambokile.
Ambokile. Yaani huyu ndo namba moja.
Ambokile.
Watu wa fursa.
Ambokile ni msia.
Watu wa fursa.
Karibu sana Abu.
Wala shukran ulama. Hii ni mitandaoni hapa Viwanjani ambapo tunaangalia yale ambayo kwa kiasi kikubwa yameshika kasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hapa tutaanza kuangalia kile ambacho kimeandikwa katika ukurasa rasmi kabisa wa Ligi Kuu ambao wenyewe walikuwa na taarifa kuhusiana na marekebisho yale ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambayo yanaendelea, na kubwa zaidi ilikuwa ni la Waziri Pindi Chana ambaye alisema kwamba kutakuwa kuna chumba maalum ambacho kitakuwa rasmi kabisa kwa ajili ya marejeo ya picha, yani video za marejeo ya picha ni VAR kwa mara nyingine. Hii ni video assistance referee, ambacho hicho chumba kitakuwa kwa ajili ya mashindano makubwa, lakini mashindano yote, unajua mfumo huu unaendelea kutumika, kwa uwezi jua baadaye hata ligi kuu pia tunaweza tukatumia mfumo wa namna hii. Ilikuwa ni taarifa hiyo kutoka katika ukurasa wa ligi kuu ambao wenyewe wamemnukuu waziri wa habari, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ambaye ni Dr. Pindi Chana katika ukurasa huo wa Instagram. Ni balozi. Unaanza na balozi. Balozi Dr.
Na hapo pia
Pindi Chana. Lakini kwenye uandishi bwana, sisi tunaenda na neno moja kwanza.
mnaenda kwa kwake.
Alafu unachagua moja tu, kama ni balozi balozi, kama ni daktari daktari. Sawa, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, tukisalia hapa hapo kwa upande wa serikali wenyewe kupitia kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo imempongeza Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia kwa kusimamia vyema mpira wa miguu ambao kwa kipindi cha hivi karibuni timu mbalimbali na vilabu vya taifa pamoja vimefanya vizuri katika kuitangaza vyema Tanzania, kwa maana kwamba kupeperusha bendera ya Tanzania. Hilo ni ukurasa rasmi kabisa wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo ambao kwa kiasi kikubwa wao ndio wameshikilia dhamana ya michezo nchini. Sasa tuangalie nyingine kutoka ukurasa rasmi wa Yanga Sports Club ama Young Africans. Wenyewe kupitia ukurasa wao huu waliweka picha mbalimbali zikimuonyesha mshambuliaji wao Mayele Fisto kama anavyojiita hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo wanasema kwamba goli la Fiston Mayele ambalo alilifunga dhidi ya US Monastir limechaguliwa kuwa goli bora la wiki katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Na bao hilo ukienda katika ukurasa rasmi kabisa wa CAF utalipata, utaona namna ambavyo limefungwa na kwa nini wamelichagua kuwa bao bora kwa wiki iliyopita katika michuano hiyo ya Afrika kwa upande wa shirikisho. Sasa tuangalie hii nyingine kutoka kwa Sadio nataka kuita Sadio Mane, lakini hii sio mbaya pia. Raja Casablanca wanatimiza miaka 74 Raja na Simba hapo ulama za kapita nao.
Tusomee hapo chini hapo kwenye Simba hapo. Nadi Simba Tanzania yatamana Aidu Miladu Saidun.
Okay? Miaka 74. Aha. Na wenyewe wamesemaje? Tunashukuru sana ndugu zetu kutoka Tanzania, Simba Sports Club. Tunatazamia kukutana nanyi hivi karibuni hapa Casablanca. Kwa nini kukutana?
Kukutana, yani unajua
Jamaa, kwa nini wameenda kushikilia tu kukutana yani?
Unataka wafanyeje?
makutano.
Unataka andikeje?
Sasa wenzao wameona ni tu sasa nyinyi tena mnawakumbusha mambo ya kukutana tena hivi karibuni.
Wamefanyia nani, tutakutana hivi, tutakutana karibuni.
Mtakuja hapa tukutane.
Unajua Simba Afrika kama inatamaniwa hivi.
Kwa sababu kilichotokea pale Taifa ni kila timu
Kwa hiyo sasa watu wanaitamani.
Njooni tukutane.
Kuna post niliona Twitter kuhusu mashabiki wa Sundowns wanaitamani Simba pia.
Hata wa Mamelodi
Wanatamani yani waje hapa.
Simba.
Sasa jamaa wamepongezwa, lakini mwisho wa siku tu nao tukutane sio nini.
Hapo wanasema tukutane.
Ah bana, ndio mambo yenyewe ya mpira hayo. Hebu tuangalie nyingine katika
Shafikat bil maghribi nadi raja alalami.
Bana wamekutana wa jamaa. Sisi kazi yetu itakuwa ni kukuletea tu ambayo yameshika kasi katika mitandao ya kijamii. Sadio Mane kupitia ukurasa wake rasmi kabisa wa Instagram, juzi tu hapo usiku kwa kuamkia jana aliweka picha hii ambayo ilikuwa ni video akimwonyesha Pape Ousmane Sakho, ni mshambuliaji wa klabu ya Simba akiwa anacheza cheza maana arudi akiwaonyesha ufundi wake wa kudance. Na yenyewe amesema kwamba Simba, hebu muangalie mchezaji wenu amekuwa mninguaji
Unajua ni tamaduni ya mchezaji mpya kuingia katika timu.
Afu hii yote ndio tunazungumza ile mwendelezo wa Simba, watu wanaitamani, si ndio?
anapoingia kwenye timu.
Sasa Kidedea huyu ni Mane na huyu ni Sakho.
Sasa si ametagi Simba.
Yaani ameitagi Simba lakini kwa kupitia mchezaji.
Kwa hiyo ina maana Afrika unajua ina expand hivi, inaenea. Kwa hiyo ule wigo wa Simba kama Simba Afrika, watu wakiangalia katika ukurasa wa Sadio Mane, hata wako Morocco huko magharibi, wako Tunis, wanaona Simba hii.
Kuna watu wengi ambao wamemfollow Sadio.
Wamemfuata Sadio. Kuna mashabiki wa Liverpool, kuna mashabiki
Mashabiki wa Liverpool.
Wa Bayern.
wa Bayern Munich, kuna mashabiki wa wale Southampton humo wamo.
Wengi.
Kwa hiyo ana kila aina ya watu ambao kwa kiasi kikubwa wanaweza kusema hawa Simba ni nani, wakaangalia. Sawa, sasa rasmi tuangalie kile ambacho kimetoka kuzungumzwa tangu katika ile ngwe ya soka letu, na hii ni kuhusiana na mchezo wa Taifa Stars ambao wako ugenini. Ugenini kwa Uganda. Uganda wakiwa nyumbani lakini mbali na nyumbani. Na hapa ni ukurasa rasmi wa TFF na Taifa Stars kwa pamoja. Hii ni collaboration ya posts. Wenyewe unajua wataalamu wa mitandao, kuna namna unaweza ukaweka bango lako ambalo ukamshirikisha mtu, bwana, hili bango nao lionekane kwako. Kwa kupitia kurasa mbili za Tan Football pamoja na Taifa Stars wameandika hapo kila laheri Taifa Stars kwenye mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya Uganda hii leo, na kama unavyoona hapo mchezo utakuwa majira saa 10 Ismailia live ZBC2 chaneli channel namba
Saa 11 kwa saa za Tanzania.
Tunapishana nao saa 1.
406 katika kisimbuzi chako cha Azam TV.
Channel 406.
406 kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Sawa. Jana miongoni mwa vitu vikubwa kabisa wakati naingia hapa na nilikuwa nawasikia mnazungumzia mechi hizi za kimataifa. Na Argentina walipewa kopi za kombe la dunia. Unajua hii kopi ya hali ya juu, yani sio kopi kopi tu, yani kopi ya hali ya juu.
Kila mtu akabaki nao kwake.
Kila mmoja replica wanaita, kila mmoja anapewa cha kwake anaenda nacho nyumbani. Kwa hiyo jana wachezaji wote ambao walishiriki katika michuano ya kombe la dunia walipata hiki kitu katika mchezo wao dhidi ya Panama ambao walishinda mabao mawili, huku Messi naye akiweka bao lake la 800 bila shaka tutakuja kuangalia hapo. Ya, hiyo ilikuwa ni nyingine katika kurasa mbalimbali hizo za mitandao ya kijamii, na huu ulikuwa ni ukurasa rasmi wa BR Football. Sasa tuangalie tukisalia hapa hapo katika michuano hii ya kimataifa. BR Football walituonyesha kwamba bao la 800 kwa upande wa Lionel Messi limekuja kutoka kwenye free kick ambayo aliipiga dakika za mwisho mwisho tu katika mchezo huo dhidi ya Panama, na hili ilikuwa ni bao la kwanza kwa Messi tangu amalize michuano ya kimataifa hiyo ya Argentina, ambapo Argentina walikuwa mabingwa wa kombe la dunia ambalo wameshinda. Sawa, nyingine ambayo pia kwa kiasi kikubwa nayo imetokeza katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii inatoka katika ukurasa wa BR Football kwa mara nyingine. Cristiano Ronaldo amekuwa mchezaji ambaye amecheza michezo mingi zaidi ya kimataifa akiwa na michezo 197, na jana alifunga bao lake mabao mawili ambapo akatimiza mabao 120 ya kimataifa, na ndio nafikiri ndio mchezaji ambaye ana mabao mengi ya kimataifa, lakini pia ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi za kimataifa akiwa na michezo 197. Huyu ni Cristiano Ronaldo.
Bado anaendelea kukisakata kweli kweli akiwa na umri wake wa miaka 38. Si mchezo.
Ronaldo jana ndo amenukuliwa amesema ligi ya Saudi Arabia ni ya ushindani.
Yeah, alisema kwamba baada ya miaka 5 kama wataendelea na mfumo huu wa kuchukua wachezaji wazuri watafika mbali.
Ilikuwa juzi. Alafu amepiga back to back free kicks goals.
Yeah, na amechukua miaka mingi hajafunga free kick pia.
Hajafunga free kick muda mrefu sana.
Kaitafuta.
Mara nyingi sasa hivi kila kiema akipiga ndege.
Lakini ikaja ikakubali. Ni back to back amepiga free
Kabisa.
Sema Argentina kweli ya kuifunga Panama goli 2.
kick, lakini ndio hivyo bana.
Tuendelee na Rooney.
Wayne Rooney anasema anampa hongera Harry Kane kwa kuwa mfungaji bora muda wote wa England na hakutarajia kwamba ingekuwa haraka kiasi hiki, japo alijua kwamba rekodi yake itavunjwa tu muda wowote, na Harry Kane ndo ameivunja jana hapa akiwa na mabao 54 bila shaka ambayo ameafikisha Harry Kane.
Anatakiwa kavae medali United huyu.
Harry Kane.
Ndio kitu alichokikosa.
Sasa inabidi atoke Spurs
Mtaka kweli kweli.
Yaani anatakiwa aende United kuvaa medali.
Sasa medali gani?
Yaani ndio short ni kile medali United kwa msimu ujao
msimu ujao.
Yaani ni ya Carabao.
na kwa jinsi ya uwekezaji unaokuja.
Moja ya taarifa kubwa zaidi ukiachana na Harry Kane na hiyo saga yake kwenda Man United, tukwambie kwamba Joao Cancelo ni miongoni mwa watu ambao waliguswa na kufukuzwa kwa kocha wake Julian Nagelsmann ambaye hiyo jana alifungashiwa virago vyake, japo hakuwa na taarifa. Unajua hili jambo, hakuwa na taarifa, alikuwa anaona tu mitandaoni yeye kwamba anatakiwa kuondoka, na baadaye jamaa wakawa wame negotiate na Tuchel.
Joao Cancelo.
Tuchel tayari ni ameshakubaliana na zile wanasema personal terms na hao Bayern kwa ajili ya kujiunga nao.
Na Bayern.
Kwa hiyo yeye hakujua hizi taarifa. Sasa miongoni mwa watu walioguswa ni Joao Cancelo ambao yeye alichukuliwa na Nagelsmann akimwambia kwamba alikuwa anamhitaji pale Bayern, na anayekuja Thomas Tuchel alimnyang'anya kombe la Champions League.
Champ. Yeah.
Kwa amemwambia Tuchel, hakikisha tunabeba ili kombe kwa sababu ulinyang'anya wakati tuko Manchester City. Wakati tunakumbuka 2021 Chelsea na Manchester City.
Kwenye finali dhidi ya Chelsea. Man City.
Kwa hiyo amemkumbusha bana, ili kombe la bidi tulibebe la mwaka huu ili tuweze kuweze kusawazisha moyo wangu.
Mi natakia kila la heri Bayern walibebe hilo kombe. Kama sisi Madrid tukishinda basi kila la heri Bayern.
Achukue Bayern.
Sema huyo Joao Cancelo achelewi kununa tena. Huyu ndio mchezaji anaongoza kwa kununa sasa hivi.
Anaweza kununa. Hem, tuangalie
Akikaa benchi mechi mbili, ya tatu ananunia wenzake mazoezi.
Tuangalie hivi Nagelsmann ameonewa ama wako sahihi kumfukuza? Michezo 84, ushindi michezo 60, sare michezo 14, kupoteza ni michezo 10 tu, na asilimia 71 ushindi kwa kila mchezo. Tangu michezo yote hii mpaka hapo alipo ana win percentage ya 71, asilimia 71.
71.
Ameonewa ama wako sahihi? Ni kama wako sahihi
Wako sahihi. Hiyo ni Bayern Munich kaka. Yaani kama wameifanya kuwa ni zile timu nyingine ni sehemu za kuchukua wachezaji.
ama
Hiyo michezo 10 na draw 14 imeumiza sana. Wako sahihi.
wanataka nini zaidi hapa? Maana mimi naona hizi mbona takwimu safi kabisa hizi.
Labda pengine hapa ingefika kwenye 80 at least.
Winning percentage.
Yeah, 85.
80? 80 sasa wewe unakuwa ni timu ya aina gani wewe?
Watu wanafika, mtu anamaliza mwaka amefungwa michezo 4 shehe au miwili.
Sema na wastani wake ukiangalia pale sio mbaya sana. Sio mbaya sana. Labda kwa sababu ni Bayern.
Rashid Hamisi alikuwa mwelewi kocha.
Wastani sio mbaya.
Rashid Hamisi alikuwa mwelewi kabisa kocha kabisa.
Wastani sio mbaya. Rashid Hamisi alikuwa muelewi. Sasa anahitaji kocha aina gani? Sawa, hem tutoke kwenye soka. Sasa hem tuangalie masumbwi, vitasa, ndondi, ngumi. Tyson Fury amemlaumu Alexander Usyk kwamba yeye ndio aliharibu mipango mizima ya kwa nini hawajacheza mpaka sasa. Pambano hilo ambalo lilikuwa na mvutano. Kumbuka Usyk alikuwa anaomba zifike asilimia 30 kwa 70 kwenye zile splits za kugawana fedha. Matokeo yake sasa pambano hilo limekufa na Usyk akawa amemlaumu. Usyk ni Ukraine, akawa amemlaumu bwana Tyson Fury alikuwa anahitaji pesa nyingi katika pambano hilo, anataka 70 achukue afu 30 ampe kwenye mapato, kitu ambacho hakiwezekani.
Alexander.
Naye mwenyewe anataka kuishi. Afu yeye mwenyewe akijiangalia naye ni bingwa wa mikanda mingi, huyu ana WBC peke yake akiwa nayo. Kwa hiyo anaona haiwezekani. Kwa hiyo Tyson Fury naye amemwambia bwana Usyk ndio uliharibu ile pambano, sababu mimi nilikuwa tayari kupambana, na kwa kuwa Usyk anaitaka hii WBC ili awe undisputed, yani achukue mikanda yote aikusanye ile, kwa sababu yeye ana yote ile mpaka Ring Magazine ameshaikusanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa anahitaji Pambano hilo, lakini kwa isivyo bahati imekosekana. Sawa bana. Mi niwakumbushe mitandao ya kijamii inafahamika kama Azam TV Sports, ukiwa Instagram na Facebook andika hivyo, kule Twitter andika Azam TV TZ, tutatupata. Taarifa zote za michezo ziko pale na mitandao yetu mingine tuna kurasa nyingi kweli kweli, ikiwepo Azam TV Burudani, tuna Azam TV TZ Instagram, tuna UFM Radio TZ na tuna UTV TZ pia, zote zinapatikana hapo.
Azam TV, burudani kwa wote.